Kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava, tasnia ya muziki nchini Tanzania, mpaka Kigali, Rwanda, sehemu ya wanamitindo, lakini pia watu ambao wanafuatiliwa katika mitandao ya kijamii wenye hamasa na ushawishi kwa jamii. Kutoka kuwa Rajabu Kahali mpaka Harmonize, Konde Boy Jeshi himself, Tembo. Kutoka single boy mpaka kuwa mmiliki wa moja kati ya warembo wakali sana nchini Rwanda, lakini walioleta sintofahamu na maswali mazito kutokana na namna maumbile ya mwili wao yalivyo. Harmonize, Konde Boy, Jeshi ni miongoni mwa vijana wa Kitanzania ambao haishiwi neno la kumzungumzia. Kuna moja kati ya posti inayoenea katika mitandao ya kijamii kwamba wasanii nchini Tanzania wamelala kupita kawaida, mtu anayechangamsha game ni Harmonize peke yake, na yeye inafikia muda mpaka anachoka. Kwa nini leo bwana kamtambulisha mrembo wake mpya ambaye yupo naye kwenye mahusiano? Ni moja kati ya surprise kubwa, wengi hatukutarajia hili kwa sababu alishatangaza kuwa atakuwa single. Lakini pia tunakukumbusha kitu kimoja aliwahi kuandika kwamba hatotoa wimbo mpya mpaka atakapopata mpenzi mwingine, na huenda anaenda kutimiza yale maneno yake. Issue si Harmonize kuwa na mpenzi, la hasha, kwa sababu anaweza kawa na mwanamke yeyote anayemhitaji pale ambapo atatamani kuwa naye. Lakini issue kubwa imekuwa ni aina ya mwanamke aliye naye, umbo lake lilivyo, ndiyo limekuwa gumzo kubwa sana. Nikukumbushe ni juzi tu Harmonize aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba aliyemloga yeye bwana na watu wenye maumbile makubwa, basi hakuna chochote kinachoweza kumtenganisha, labda ni kifo, kwa sababu anapenda maumbile ya namna hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare picha ambayo inaonyesha alikuwa anaongea video call na moja kati ya warembo hao ambaye kumradhi, alikuwa akizungumza na mrembo huyo ambaye kwa jina na kila kitu nitakuwekea hapo baadaye ili umfahamu na ukazuru kama unavyomuona kwenye pictures, lakini unaweza ukaenda kujiridhisha zaidi kwa kumtizama katika mitandao yake ya kijamii. Sasa Harmonize amethibitisha kwamba anaenda kununua jumba jipya huko Rwanda kwa ajili ya mwanamke huyo kupitia picha aliyoiposti, lakini pia picha yake huyo mwanadada ambaye of course kwa watoto wa Dar es Salaam wanasema ya kafungasha, na kile ambacho amekuwa akikipenda bwana Harmonize ndicho kinachoonekana humu ndani. Imekuwaje mpaka ameamua kupanga kwenda kununua nyumba kabisa Rwanda, Kigali? Twende sambamba, nadhani anafuata nyayo zile zile za kaka yake Diamond Platnumz ambaye na yeye alinunua nyumba Afrika ya Kusini kwa ajili ya watoto wake. Sijajua ndugu yetu anaenda kununua Rwanda kwa ajili ya nani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika yafuatayo, nitanukuu kama kawaida kile alichokiandika, then tutajaribu kufahamishana kinamaanisha nini kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Amesema, when you got money and fame, the world is very complicated. It's real hard to know who is real to you. I've been talking to Fiona over 4 years. I have been around. She has been around. We always start conversation again. Akacheka. I feel like it's time to show you how real money I am. I love you deep down. Yolo the queen. You over every girl I have met in my life. You even made me feel like I'm Rwandan. I'm Rwandese. I'm getting my first house in Kigali. I'm just trying to get close to you. Alichokimaanisha hapa ni kwamba unapopata pesa na jina na umaarufu, ulimwengu wa madunia ni kitu ambacho ni kigumu sana kukielewa. Inakuwa ni vigumu sana kufahamu ni mtu gani anayekupenda kwa dhati. Nimekuwa nikizungumza na Fiona kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Nilikuwa karibu naye na amekuwa karibu nami. Siku zote tumekuwa tukianza mazungumzo na kila mara huwa hayaishi. Najihisi sasa ni muda sahihi wa kukuonyesha ni kwa namna gani nilikuwa namaanisha ninachokisema, kwamba mimi ni mwanaume halisi na kupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Yolo the Queen, hili ni jina ambalo alitumia huyu binti.
Wewe uko juu ya mwanamke yeyote niliyewahi kukutana naye katika maisha yangu. Unanifanya mpaka nijihisi ni Mnyarwanda kabisa. Napanga kununua nyumba yangu ya kwanza pale Kigali, ili mradi tu nijaribu kuwa karibu na wewe. Mwisho wa kunukuu ujumbe ambao ameuandika Harmonize. Huu ujumbe si kitu cha ajabu kwa Harmonize. Ni moja kati ya vijana ambao wakiamua kumsifia mwanamke ambaye yupo naye katika mahusiano, basi atamsifia na maneno yote atamaliza. Lakini katika hili bwana Harmonize bana ameweka wazi kwamba huyu mwanamke amekuwa akifahamiana naye na wamekuwa akizungumza kwa zaidi ya miaka 4 sasa. Unaweza ukagundua na kuelewa kwamba ina maana hata kipindi yupo na Brianna huyu mwanamke alikuwepo, na hata kipindi yupo na Kajala huyu mwanamke alikuwepo vile vile. Kipindi yuko na Sara pia alikuwepo vile vile. Hivyo basi ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akizungumza nao kwa muda mrefu sana. Ila sasa amesema ni muda sahihi, ni wakati sahihi kwake yeye kumuonyesha kwamba yeye ni mwanaume halisi na alichokuwa akimueleza na kimaanisha na ni kweli ama na ni wazi kabisa kwamba anampenda kutoka ndani ya moyo wake. Kubwa kuliko yote ni kwamba anapata mjengo mpya ndani ya Rwanda ili mradi aweze kuwa karibu zaidi na mwanamke huyu. Ni maamuzi ya kiume, ni maamuzi ya moyo, ni maamuzi ya Harmonize. Tunamfahamu kwenye kujitoa na kwenye mapenzi. Mwamba ni moja kati ya watu ambao huwa wakizama wanazama hovyo kabisa, yani akipenda amependa. So katika hili ni vigumu sana kumshawishi ama kumshauri chochote Harmonize, kwa sababu kwanza huyu mtu bwana ambaye ameamua kumexpose ni mtu ambaye tuseme ana kila kitu karibia ambacho yeye Harmonize anakitaka. Ugonjwa mkubwa wa Harmonize ni maumbile ya nyuma ya mwanamke makubwa. Zile butts ni ndio tuseme ni udhaifu wake mkubwa, na yeye mwenyewe ameadmit hilo mara nyingi sana. Yani ni kitu ambacho wala huwezi kuuliza kwa sababu hata yeye mwenyewe amekiri mara nyingi sana kwamba huo ni udhaifu wake. Ukimwangalia huyu mwanamama, ukimwangalia huyu mrembo, na yeye ni miongoni mwa wale wale ambao wana maumbile kama hayo. Ukimwona Posh Queen, ukimwona Malaika, ni watu ambao wanaendana na aina hii ya umbile ambalo bwana Harmonize limemkaa. Lakini vipi kauli yake kwamba huyu mwanamke amekuwa ni bora kuliko wanawake wote ambao amewahi kukutana nao? Unadhani ni sahihi? Je, unadhani alichokizungumza Harmonize kwa upande wake inaweza ikawa anawatendea haki wale wanawake aliowahi kuwa nao, au mwamba kateleza? Kwa yoyote ambaye unahisi unaweza ukawa na maoni yoyote yanayomhusu Harmonize juu ya kauli zake hizo, tuachie katika ulimwengu wa comment, na una kipi cha kumwambia? Alisema atakuwa single kwa muda, huenda usingo unaweza ukaisha, lakini maandishi haya hayathibitishi kwamba tayari ameshampata huyu, ila amesema anataka ajaribu kuwa karibu naye, amuonyeshe kwa kiasi gani yeye ni mwanaume thabiti. Maoni yako ni muhimu zaidi, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele upate video zetu kila mara zinapowekwa hewani, yani muda tu zikipandishwa na kwa kwanza. Lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi. Kama utaipenda like hapo chini, then Hatua TV ufahamu tu kwamba iko nawe sambamba popote pale ulipo.